Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaachilia baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo juu ya mtu huyu aliyevishwa fedhea, juu ya mtu huyu aliyevishwa aibu, juu ya mtu huyu aliyevishwa huzuni, juu ya mtu huyu aliyeachwa, juu ya mtu huyu aliyekimbiwa, juu ya mtu huyu aliyeitwa majina mengi ya aibu, aliyezungushwa kwa kamba za mateso. Namtangazia baraka za Bwana, namtangazia ushindi kama vile ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya ile sura ya 60 na ule mstari wake wa 14. Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudhalau watajinamisha hata nyayo za miguu yao. Na kutabiria ewe mwanangu, na kutabiria ewe mtu wa Mungu, na kutabiria ewe jasusi wa mbinguni, wale ambao walikupiga vita, Bwana awalete chini ya miguu yako. Wale ambao walikuinukia kwa mabaya, wale ambao walikuzodoa kwa maneno ya kejeli, Bwana awalete chini ya miguu yako kwa aibu kubwa, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe si ombaomba tena, wewe si maskini tena, wewe sio mtu wa kuhangaika tena, wewe sio wa kukataliwa tena, wewe sio shida tena, wewe sio taabu tena. Walikuita majina mengi, walikuita mama omba omba, walikuita baba madeni, walikuita kukopakopa. Nami nakutabiria kama ilivyoandikwa, utakopa bali utakopesha mataifa, kopesha mataifa, kopesha maelfu ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia baraka za Bwana zimwagike juu yako, baraka za Bwana zijaze nyumba yako, baraka za Bwana zitajirishe maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana imeandikwa, baraka za Bwana utajirisha, nazo baraka za Bwana ni za milele, na ndivyo zianguke juu ya nyumba yako na uzao wa tumbo lako, kama vile Bwana alivyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 kuanzia mstari wake wa kwanza, kama utaisikia sauti yangu na kutunza maagizo nikuagizayo hivi leo, ndivyo Bwana atakubariki uingiapo na utokapo. Bwana atakubariki mashambani na Bwana atakubariki mjini. Bwana atalibariki kapu lako la kukandia unga na chupa yako haitapungukiwa mafuta. Nami nakutabiria ewe mwana wa Mungu, uwe juu kama tai kwa jina la Yesu Kristo. Washangaze adui zako, washangaze waliokupiga vita, washangaze ambao walisema hutapenya, washangaze waliosema umefika mwisho, wale waliokuinukia kwa dharau, wale waliokuaibisha, Bwana wafedheshe kwa kuwaleta chini ya miguu yako. Bwana wafedheshe kwa kuwaleta chini ya nyayo zako, nawe uwatende ipasavyo. Malango yako yawe wazi daima, yasifungwe mchana, hayatafungwa usiku, hayatafungwa jioni, yawe wazi daima siku zote na masaa yote. Nao watu kutoka mbali wataleta manemane, wataleta utajiri, wataleta fedha zao, wataleta mazao yao kwa ajili ya kuilisha nyumba yako. Uwe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe, nikutakie usiku mwema. Songa mbele na Yesu, maana ukimpata Yesu umepata vyote. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Amen.